Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo dondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JK Lowassa amefanya makubwa, asimulia ujana wao jeshini, harakati za siasa, Dr. Mwinyi, wabunge, mawaziri tefu wamlilia, kamati yatoa ratiba ya msafara kuaga leo da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia Papa wajadili diplomasia amani, habari katika ukurasa wa 4. Bunge latoa maagizo sukari mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa 7. Upembuzi waanza bomba la gesi Tanzania Uganda, habari katika ukurasa wa 3. PAROKO mbaroni akidaiwa kughushi milioni 800, habari katika ukurasa wa 9. Maaskofu wahadharisha mahubiri ya uponyaji, habari katika ukurasa wa 4. Bunge lataka mabadiliko uendeshaji NHIF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lowassa 1953 hadi 2024. JK ataja jipya urafiki na Edo, aeleza walivyofahamiana tangu jana na kisa cha wote wawili kuchukua fomu za urais 1995. Chilolo afichua alivyofuta namba ya Lowassa. Richmond yazidi kutajwa ilivyomwandama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika dakika 25 za Samia Papa Francis Vatican. Katika kujenga na kuimarisha uhusiano na diplomasia kati ya Tanzania na Vatican, Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis mjini Vatican. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bunge lataka wanafunzi wote wawe na bima ya afya. Habari katika ukurasa wa 19. Jarida la elimu UDOM, shule za kata, alama za Lowassa kwenye elimu. PAROKO mbaroni adaiwa kughushi kuiba shilingi milioni 800. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Zitto atangaza mambo hatari zaidi kwa taifa akiaga ACT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Samia Papa Francis wateta kwa dakika 25, waridhishwa na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatican na Tanzania, kuanza ziara ya siku mbili nchini Norway. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Da kuzizima siku mbili akiagwa Lowassa. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Kukosekana miundombinu ya uhakika kikwazo kwa bandari ya Mtwara. Habari katika ukurasa wa 3. TAKUKURU Tanga yaokoa bilioni 3 za TRA. Habari katika ukurasa wa 4. ACT waanika mafanikio kufutwa zuio la mikutano. Habari katika ukurasa wa 3. Wanawake wapewa ushauri matumizi ya vidonge vya P2. Habari katika ukurasa wa 3. Maelfu waandamana Morocco kupinga uhusiano na Israel. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali kuendelea kutoa kipaumbele masomo ya sayansi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kikwete Lowassa, nimeishi naye hivi, atenga na Mama Salma msibani, aweka sawa milima na mabonde yao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dakika 25 za wapa tabasamu Papa, Rais Samia Vatican. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zitto naye aitisha maandamano akilia na kero tatu kitaifa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Utapeli mtandaoni bado tishio, laini 21,000 za fungwa. Habari katika ukurasa wa 5. Israel yashambulia usiku kucha, yaua watu wengi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Simba yatetema Mwanza, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya Lowassa, apigwa fitna tangu 1995, akaunda mtandao uliotikisa CCM. Mwaka 2015 alikataa washirika wake wasimtangaze ushindi wa uraisi. Alisema hayupo tayari kukanyaga maiti damu kwenda Ikulu. Alikataa kumsaliti Kikwete mwaka 2005. Sita amfukunyua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi waibua mauaji ya kisiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mtwara bandari yenye unafuu wa gharama, habari katika ukurasa wa 13. TCRA yaimarisha ubora wa simu, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia akutana na Papa Francis, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aifariji familia ya Lowassa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baraza la Wawakilishi kuanza kesho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zitoeleza changamoto za taifa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika mashambulizi ya Israel yasababisha mauaji makubwa Rafah, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya kihistoria alichoteta Samia na Papa Francisco waridhika na uhusiano wa kidiplomasia, habari katika ukurasa wa 3. Wakazi da kumwaga Lowassa Karimjee leo, ibada takatifu kufanyika kesho Azania Front, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makinda awashukia wanasiasa sema, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yalipa deni la wazabuni trilioni 1.03, habari katika ukurasa wa 2. TEC yatoa ujumbe wa Kwaresma, waeleza hofu ya Mungu kwa viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Bandari Mtwara yatekeleza maagizo ya Rais Samia, yasafirisha korosho tani 230,000, makaa ya mawe tani 600,000, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Kikwete avunja ukimya mchango wa Lowassa, asema yaliyotokea awali ni changamoto ya maisha, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Yao anusa ufalme mpya, awashusha mastaa kibao Yanga Simba kwa hawa, Diarra kaokota 6. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ijayo ni Yanga vs KMC Jumamosi Februari 17 saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Simba hii isije kwenu. Matokeo ni Simba 1 Geita 0. JKT Tanzania vs Simba ni Alhamis Februari 15 saa 10 kamili jioni Meja Isamuhyo, Dar es Salaam. Msimamo TPL ukionyesha Yanga ya kwanza na alama 40, Simba ya pili na alama 33, Azam ya tatu na alama 32, KMC ya nne ikiwa na jumla ya alama 21, Singida Fountain Gate yenyewe ya tano ikiwa na jumla ya alama 20. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe, nani ana shida na Mayele na kwa nini? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. AFCON ya sepa na utamu wake, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumanne ni Copenhagen vs Man City, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo sehemu ya 27 katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yaishusha Azam, bao la dakika za jioni lililofungwa na kiungo Babacar Sarr imepatia Simba pointi 3 muhimu kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi awapa 5 nyota Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubingwa wa mkosha kocha Ivory Coast, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hala kuugua saratani hadi kuipa ubingwa Ivory Coast, habari katika ukurasa wa 23. Bingwa marathon Kiptum afariki kwa ajali Kenya, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Yatetema Mwanza, ni bao pekee la Babacar Sarr, yasogea nafasi ya pili. Habari katika ukurasa wa 23. Gamondi alikubali gwaride la Prisons, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hala aibeba Ivory Coast AFCON 2023, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Tanzania Leo lenye katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani limeandika ndio zetu Simba macho kwa Yanga, ishusha Azam nafasi ya pili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi meno nje kurejea Aziz Ki. Hala shujaa mpya Ivory Coast. Brazil yashindwa kufuzu Olympic 2024. Bellingham kuikosa Leipzig leo usiku wa Ulaya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.